Nimekuwa nikifundisha topic ya ambao nimeipea kichwa ya kwamba mwana mpotevu amerudi tena, na nimefundisha vitu vingi sana. Kama ikiwezekana, tafadhali rudia na urudie sana hiyo topic ndio uelewe kabisa, na nina imani ya kwamba kuna vitu ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako. Sasa nilikuwa nimefika hapa ambapo huyu kijana mkubwa anajaribu kumlalamikia baba yake, anamwambia kwamba nimekuwa mwaminifu nikikufanyia kazi. Ni kama vile kuna watu wako kanisani lakini wanamlalamikia Mungu baada ya kuona kwamba kuna watu wanatendewa na Mungu. Kuna watu wameokoka jana lakini wameanza kupata baraka zao. Wanataka hata wao wafanikiwe kama vile hao wengine wamefanikiwa, lakini Mungu ndiye anajua kwa nini amempa huyu lakini akakunyima wewe. Anajua sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ndio nimesema ya kwamba usiwahi kuomba maombi ukiwa unajilinganisha na mtu mwingine aliomba akapata. Ndio maana nimekusomea kwenye kile kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa 9. Nikakwambia kuna watu wawili walienda hekaluni kuomba. Mmoja alikuwa Mfarisayo, mwingine alikuwa ni mtoza ushuru. Yule Mfarisayo aliomba akasema ya kwamba mimi sio kama yule mtoza ushuru ambaye anafanya hiki, akahesabu makosa ya yule mtoza ushuru. Lakini yule mtoza ushuru alitulia tu, akaomba yeye kama yeye, akiwa ajilinganishi na huyu Mfarisayo. Lakini mwisho wa siku unaona kwamba aliyejibiwa maombi yake ni huyu ambaye alikuwa ni mtoza ushuru. Pamoja na kuwa alikuwa mwenye dhambi, pamoja na kuwa mtu mzuri, lakini maombi yake Mungu akayasikia. Lakini maombi ya huyu Mfarisayo yakawa hayajasikiwa, hayajajibiwa, kwa sababu alikuwa anaomba akiwa anajilinganisha na mtu mwingine. Kama kuna kitu ambacho kwenye maisha yako kinaweza kufanya maombi yako yasije yakapata majibu, ni pale ambapo utaomba lakini ukiwa unajilinganisha na mtu mwingine. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema hata mnaomba lakini hampewi, kwa sababu mnaomba vibaya ili kuvitumia kwa tamaa zenu. Au vijana wote ama huyu mmoja, huyu kijana mkubwa alikuwa anakaa kwa baba yake siku zote. Sikatai hajafanyiwa sherehe kama huyu mwingine, lakini baba anamwambia hivi, wakati ule ambapo uko nami, hivi vyote ambavyo niko navyo vyote ni vyako. Kwa hivyo wakati ule umeokoka, chochote ambacho ni mali ya Mungu kinakuanga ni cha kwako, na Mungu atakuja kuridhirisha kulingana na nguvu na uwezo ambao uko nao. Ndio maana maandiko yasema awezaye kufanya mambo makubwa kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yetu. Sijui kama unanielewa. Mungu anafanya kazi ama anampea mtu kulingana na nguvu na uwezo ambao yule mtu ameukusanya ndani yake na maandalizi ambayo yale ambayo yule mtu amejiandaa ama yale maandalizi ambayo Mungu alimuandaa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna hiyo verse inasema ya kwamba ashukuriwe Mungu ama atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa kwa kadri ya nguvu ifanyao kazi ndani yetu. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri utaona kwamba kuna tajiri mmoja alikuwa anasafiri kwenda nchi za mbali. Na alipokuwa anasafiri akaona kwamba awekeze mali zake kwa wafanyikazi ndio waendelee kuzifanyia kazi. Akachukua mmoja akampea talanta 5, mwingine akampea 2 na mwingine 1. Na maandiko yasema aliwapea kulingana na nguvu na uwezo waliokuwa nao. Mungu ndiye anajua kwa nini hajakupea, maana akikuangalia anaona kwamba hauna uwezo wa kutunza kile ambacho anakupea. Kwa hivyo ikitokea kwamba kwenye maisha yako Mungu hajakupea kitu fulani na ulikuwa unakihitaji, ujue kwamba Mungu anaangalia anaona kwamba hiki akikupea kitakuwa sumu kwako. Kuna vitu ambavyo tunamuomba Mungu, lakini leo hii tukivipata tutaachana na wokovu. Tukivipata hivyo vitu yani vitatuharibikia hivyo vitu, vitakuwa ni adui wetu hizo vitu. Huyu baba alimfanyia mwanaye mdogo sherehe kwa sababu aliona sherehe ndio kile kitu cha maana kwa huyu mwana. Lakini huyu mkubwa hakuelewa. Aliona kwamba hata yeye anafaa kufanyiwa sherehe. Usitaki kufanyiwa mambo kama mwenzako vile amefanyiwa, maana tumeumbwa tofauti na uwezo ambao uko ndani ya mwenzako tofauti na uwezo wako.
Kuna kitu ambacho mwenzako akiwa nacho ni cha baraka, lakini ukiwa nacho wewe ni cha laana kwako, maana haujaandaliwa kuwa na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndio inakuanga ni vizuri usije ukawa na wivu baada ya kuwa Mkristo mwenzako umeona kwamba amefanikiwa. Unafaa umshukuru Mungu na umwambie Mungu, kile ambacho ni halali yangu, zile ambazo ni baraka zangu, naomba tu unipe kile ambacho ni cha kwangu. Sijui kama naeleweka. Na hapa ndio unaona kwamba watu wengi wameokoka, wamekuwa maadui hata wakiwa kanisani. Maana unajaribu kuona vile mtu anafanikiwa, vile ambavyo mtu anapiga hatua, unasema hapana, mbona mimi sijafanyiwa? Unaona kwamba mtu ameokoka lakini ameingiwa na wivu baada ya kuona kwamba mwenzake amefanikiwa sana. Hizo vitu zote ambazo ziko katika baba yako ama ziko kwa baba yako, dhahabu na fedha, chochote kile, ujue ni cha kwako. Na ukiwa umeokoka, Mungu anaweza akakupea, akiangalia aone kwamba hiki ndio anafaa akupee. Nielewa? Lakini ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15:31 nasema hivi, akamwambia, mwanangu, wewe huu pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Mstari wa 33 nasema hivi, tena kufanya furaha na shangwe ilimpasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Mara nyingi wale watu ambao wanamrudia Mungu walikuwa wameokoka zamani, lakini wanamrudia Mungu, kuna kitu huwa kinatokeanga. Mungu anawapeanga watu kama wale vitu za kuwa compensate. Maana huyu mtu alikuwa ameokoka lakini akaacha wokovu. Kwa hivyo alipokuwa kwa falme za giza, kuna vitu mingi amezipoteza, kuna wakati wake ameupoteza, kuna vitu mingi shetani amemuibia. Sasa ndio Mungu sasa amrudishe kwenye wakati wake. Ndio maana maandiko yanasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Kile ambacho Mungu anafanyanga huwa anaachia vitu kwa huyo mtu kwa ovyo ovyo. Maana huyu ni mtu tayari alikuwa ameokoka, alikuwa anamjua Mungu, ako na foundation za kimungu. Kwa hivyo Mungu akimpea hizi vitu anaona kwamba sio hasara na hazitamharibu. Kwa hivyo ndio maana unaonanga kuna watu wameokoka ghafla na huyu mtu anaanza kubarikiwa haraka haraka. Lakini kuna mtu mwingine anaokoka, lakini akiokoka anapoteza vitu ambavyo alikuwa navyo vyote. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ndiye ameokoka mara ya kwanza, na Mungu anaangalia anaona kwamba hizi mali huyu mtu nikiendelea kumwacha akuwe nazo, ataanza kuzitegemea, atarudi kwa ulimwengu tena ndio aendelee kufanya uasherati, ufisadi na yale mambo, kwa sababu tayari ako na mali. Kwa hivyo ndio maana kuna kundi ya watu wawili hapa. Mtu ambaye alikuwa ameokoka baada ya kuwa amemrudia Mungu, yani alikuwa ameokoka akaacha wokovu, akimrudia Mungu tena, mara nyingi huwa anafanikiwa kwa haraka sana. Unaona mtu ananunua gari mwaka wa kwanza. Na hii ni siri ambao watu wengi wako ndani ya Ukristo, wako ndani ya makanisa hawaelewangi hiyo siri. Unaona kwamba wanaanza kukasirikiana, wanaanza kumkasirikia Mungu, wengine wanaacha wokovu. Yule kijana maandiko sema kwamba akagoma kuingia ndani ya nyumba. Ina maana alikuwa anajaribu kuacha wokovu kwa sababu ya kuona mwenzake amefanikiwa kwa haraka baada ya kuwa amerudi kwa Mungu tena, amerudi kwa wokovu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameacha wokovu baada ya kuona wenzao wamefanikiwa kwa haraka. Unafaa usije ukajilinganisha na mwenzako, maana hujui kwa nini Mungu anamfanyia hiki kitu. Nimekuambia kuna kundi ya watu wawili. Mtu ambaye ameokoka mara ya kwanza, mara nyingi huwa anapotezanga vyote, maana hizo alikuwa amepata kwa falme za giza. Lakini mtu ambaye amemrudia Mungu mara ya pili, huwa Mungu anampea vitu za ufalme wa Mungu kwa haraka sana, anafanikiwa yule mtu. Nielewa? Lakini na hapa ndio kuna changamoto inakuwa kwamba maandiko yanasema adui za mtu ni wale wa karibu naye. Unaona kwamba Wakristo wanapigana vita, Wakristo hawapendani, huyu akifanikiwa apendi mwenzake kwa sababu huyu amefanikiwa kwa haraka, na ni makosa sana. Inafaa muelewe hizo principle na zitawasaidia sana sana sana. Topic imekuwa ndefu, imekuwa ni mwana mpotevu amerudi tena, na nadhani kuna vitu mingi sana ambao umejifundisha mahali pale. Nataka niombe kwa sababu ya hii topic ambayo nimeifundisha, ili kwamba ukikutana nayo ipate kuwa ya msaada kwa maisha yako, maana Roho Mtakatifu ndiye amekuwa akininenea kuhusiana na hii Haya maandiko ambayo nimeyafundisha mahali hapa, na ni bila shaka na imani ya kwamba unaposikiliza ni Mungu atakuwa anakuongelesha kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, huyu ambaye amesikiza huu ujumbe, wache ukawe wa maana kwake, ukamfungue, ukamkomboe, ukampe kile ambacho alikuwa anakiomba kwenye maisha yake, ukamfanikia.